Anjella, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Shwari.
Shwari.
Ongeza kidogo sauti.
Sawa.
Unajisikiaje kukaribia kwenye picha ya saa na kuona mtu ambaye anafuatilia kile ambacho unakifanya?
Kiukweli najisikia furaha sana kwa sababu ni upendo ambao sio kila mtu anaupata. Yeah.
Anjella, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vingi sana kwenye Instagram, kwenye midomo ya watu ni kwamba katika rebo yako kulikuwa na mtu ambaye anafanya vizuri ambao tunamfahamu kama Ibra, lakini alikuwa anapambanishwa pamoja na Zuchu. Lakini baada ya kutoka wewe hivi karibuni Ibra ameachwa, lakini wamekuwa wanakupambanisha wewe na Zuchu. Na unahisi kabisa kwamba kitu ambacho unakifanya unaweza ukawa uko sawa na Zuchu?
Mimi nadhani naweza kusema kwamba Anjella ni Anjella na yeye ni yeye. Mimi nimekuja kutafuta, kupambana ili nifikie ndoto zangu. Yes, kwa kama ni wao, ni wao wanasema hivyo, wanapambanisha hivyo, lakini mimi kama mimi nimekuja kupambana na kufikia malengo yangu. Yes.
Unaposikia kitu kama hicho, kitu gani ambacho unakuwa unatengeneza kwenye akili yako?
Sifikiriagi sana mapambano. Kwa hiyo huwaga ninapambana mimi kama mimi niweze kufikia pale ambapo mimi ninataka. Yes.
Haikudisappoint, haikukati, yani haikufanyi kitu chochote?
Mengi yanatokea, mengi unafikiria, lakini inabidi unyooke katika njia ambayo wewe umeipanga. Yes.
Unatuambia nini au unamwambia nini mtu ambaye pengine ni shabiki hajaweza kupata nafasi ya kukutana na wewe, lakini anatamani pia angekuwa ni yeye time hii hapa tukae pamoja tuzungumze? Unamwambia nini au unamwahidi nini pengine?
Napenda tu kuahidi mashabiki zangu kwamba sitakaa niwaangushe. Yes, lakini pia kama wanahitaji kuniona, sio kwamba kila mtu anaweza akaniona kwa sababu wako wengi sana wanatamani, lakini ipo siku ataniona kupitia show. Yes.
Tumeona hivi karibuni umejaribu kutambulishwa kwenye lebo yako pia, lakini pia wakati unatambulishwa kwenye lebo yako tuliona unaimba nyimbo ya Zuchu Sukari, na pengine ilikuwa ni matakwa yako we mwenyewe kwenye mind yako, kwenye binafsi yako, au management ilikupush kwa ajili ya kuzungumza kile. Lakini pia baada ya kuimba kile, ya maneno yamekuwa ni mengi kwamba haujaimba vizuri kama the way jinsi ambavyo pengine wewe ulikuwa unatazamania kwamba ingekuwa ni bora zaidi. Hicho kitu ambacho pengine kimekupata kwamba haujaimba vizuri nyimbo kama ile pale, kitu gani ambacho umejisikiaje?
Cha kwanza nilichofikiria kwamba Anjella, turudi pale pale, Anjella ni Anjella. Yes. Afu mtu mwingine ni mtu mwingine. Huwezi ukapiga kama mtu jinsi alivyopiga. Yes, ndio maana ya cover. Sidhani kama cover unaweza ina kanuni ya cover ni kwamba upige kama mwenye wimbo amepiga. Yeah.
Turudi pale pale. Kwa nini uliamua kuimba nyimbo ile?
Kwa sababu ni nyimbo niipendayo.
Naipenda.
Yes.
Okay. Mapenzi ambayo yako ndani ya moyo wako.
Yeah.
Utofauti kati ya WCB na Konde Gang wewe inakuweka katika wakati gani?
Sidhani kama kuna tofauti kwa sababu tangu niingie Konde Gang sijawahi kusikia hilo jambo. Sijawahi kusikia na sijawahi kuona wakizungumzia vibaya. Yeah.
Tumemtambua Anjella kwa ajili ya kuimba zile cover mtaani na vitu kama hivyo. Na pengine uliona utakapofanya vile, au kitu gani ambacho kilikupeleka pengine kwanza, ubunifu gani au kitu gani ambacho, au mtu gani alikushauri kwamba huo unaenda barabarani unaimba mtaani na imekupa matunda makubwa tunaona. Hiyo idea ilitokea wapi?
Baada ya kuona kwamba kwenye kurekodi sasa utarekodi mpaka lini na jinsi ya kutoa nyimbo, nyimbo utaitoaje, utashutije, utafanyaje, inahitaji mtu wa kukushika mkono. Kwa nilianza kuna unajua zile bendi zinapiga kwenye bar, mtu unaenda unaomba, unaimba. Lakini pia nilikuwa na mshikaji wangu ambaye ndo anapiga nani ile keyboard. Nilimuomba nikamwambia kwa nini tusifanye idea hii ya kuimba mtaani. Kiukweli alikuwa mgumu, lakini baadaye alielewa, ndo tukaanza kufanya. Lakini baada ya hapo ikabidi sasa nimwambie kwamba sasa nahitaji nifanye covers. Yes, siwezi nikasema niimbe tu bendi kila siku kwa sababu vile tunavyoenda kuimba mtaani kuna kidogo ambacho tunakipata. Yes, kwa hiyo tukaanza kupiga cover na kuanza kushoot clip. Hatimaye nimefikia hapa. Yes.
Before ya kuwa Konde Gang, pengine wakati una hustle kwenye hustling zako, kuna mtu gani ambaye alikushika mkono kabla ya kuonekana hapa tunapokuwa?
Ni studio tu hizi ndogo ndogo.
Kuna ile kwamba una rekodi, unajua ukishakuwa ushikaji na producer, na producer akishaelewa nini unafanya. Yes, kwa hiyo tukawa tunarekodi hivyo kishikaji, umepata kidogo unampa ya umeme ya nini. Na pale pale kuna kikamera ambacho tunaweza tunashutia pale pale studio. Kwa sio kwamba ulikuwa na ile kwamba kuna mtu anakushika mkono kwamba naenda na shoot nafanyaje nafanyaje. Hiyo ilikuwa haipo rasmi.
Okay, basi
Mimi nijue yeye kama yeye AJELLA anajisikiaje kuwa mwanamke wa kwanza kuwa kwenye lebo ya Konde Gang? Maana ukizungumzia Konde Gang unaongelea kitu kikubwa. Yeah, nataka nijue.
Unajisikiaje kuwa mwanamke wa kwanza kuwa kwenye lebo ya Konde Gang?
Kiukweli ni matamanio ya kila mmoja. Najisikia furaha sana kwa kupata bahati ya kufika hapa. Yes.
Sasa unamshauri nini yule ambaye anatamani sasa angekuwa ndo AJELLA?
Kikubwa ni kupambana bila kukata tamaa. Leo unapambana, unateseka, unapitia changamoto, lakini hujui kesho yako Mungu amekuandalia sehemu gani. Kwa hiyo muhimu ni kupambana na kutokata tamaa na kumuomba Mungu. Yes.
Swali lingine,
Kitu kingine, before huja kuwa kwenye Konde Gang, ulishawahi kwenda kuomba support yoyote kwa nanilia yoyote labda ambayo ni kubwa kidogo kwenye Bongo Flava?
yani ni kabla hujaingia hapa tayari ulishagafikiriaga, ulishaenda kwenye lebo yoyote kwa ajili ya kuomba kuingia kwenye lebo na kufanya kazi nao pamoja?
Hapana. Kwa sababu kwa jinsi ambavyo mimi nimepambania maisha yangu kimziki, mapito ambayo nimepitia, sikupata wazo tena la kuja katika lebo kubwa. Kwa sababu niliona yani ndo sikujua kama nitafika hapa, sikujua kama nitafanikiwa.
Unahitaji wanaita kudadavua kwamba mapito ambayo wewe ulipitia kutokana na ukakata tamaa ya kwenda kwenye lebo kubwa ni vitu gani au havisemekani?
Kiukweli nimepitia magumu sana kupitia afya yangu. Yes. Hali yangu ya miguu ilinifanya kwamba vitu vingi sana nirudi nyuma. Unakuta unaenda studio na rekodi, mtu anakubali kabisa, unakutana kabisa na bosi anakubali kabisa kukudhamini, ila ikifika wakati wa kushuti hali inabadilika, unakuta wamekuchunia ghafla baada ya kujua labda ya kujua nina hali fulani. Yes. Kwa hiyo unakuta umekaushiwa ghafla na imetokea zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo ilifanya kwamba hata familia yangu isiniruhusu kufanya mziki. Lakini mimi ndo nilipambana nikasema sitoweza kukata tamaa eti kwa sababu wananibagua, hapana. Kwa hiyo nilipambana hivyo hivyo. Yes.
Tofauti ya afya yako, the way jinsi ambavyo unatuambia kwamba changamoto ilikuwa ni afya yako, tunatamani kujua au mtu ambaye anatutizama sasa hivi anatamani kufahamu kwamba hiyo ilitokea au ndo tulizaliwa tukiwa hivyo.
Hii hali ilinitokea kati niko darasa la 7 2013. Yes, sio kama nilizaliwa nayo.
Chanzo kabisa ilikuwa nini?
Ulianza tu kuuma. Niliwaambia wazazi wakajua kama labda nilidondoka, unajua utundu wa watoto. Wakajua nimedondoka, wakasema ngoja tusikilizie siku mbili tatu hizi. Lakini baada ya wiki ulikuja ukakata kuuma, lakini wiki ilivyoisha ndo ukavimba tu ghafla. Hospitali nilienda, hospitali wakasema kwamba hamna kitu, lakini walinipa tu dawa. Sikujua dawa nini, ya za nini, sijajua, lakini walinipa tu dawa. Hospitali nyingine nimeenda wakasema bakteria ya ngozi. Hospitali nyingine tena nikaenda wakasema matende. Hospitali nyingine wakasema kwamba mirija inapitisha damu imeziba. Kwa hospitali nyingine kama 3 4 mbele walisema tatizo hilo moja kwamba mirija imeziba. Kwa hiyo tukasema ngoja kwanza tutulie tuone inakuwaje. Yeah.
Mtu kama HARMONIZE aliamua kuchukua nafasi ya kukuchukua, kuangalia tatizo ambalo ulionalo, lakini aliamini kipaji ambacho unacho kinaweza kikakufikisha mbali. Neno gani ambalo unatamani kumwambia kwa chochote kile ambacho una feel kwenye moyo wako, kwenye akili yako, kitu gani ambacho unamwambia?
Mara nyingi sana napenda kutumia msemo kwamba kungekuwa na neno zaidi ya nashukuru, ningelisema. Yaani Mungu amtunze, Mungu ambariki kwa kila hatua, na Mungu amweke, yani amuweke zaidi duniani ili aweze kuvumbua na vipaji vilivyo mtaani. Maana mtaani kuna vipaji vingi sana. Yes.
Asante sana dada, umemsikia AJELLA, kitu gani pengine tena unatamani kufahamu kutoka kwake?
Nilitaka kujua yeye kama AJELLA, yani ndoto zake kubwa au matamanio yake makubwa zaidi ya hapa alipokuwa yeye ni nini?
We kama AJELLA, ndoto zako, mafikirio yako, matamanio yako kuwa pengine nani?
Anjella anatamani sana kuwa msanii mkubwa Afrika. Yes. Na ni matamanio ya wengi sana, lakini Anjella kama Anjella, yani anapenda sana, yani anatamani awe msanii mkubwa Afrika, sio Tanzania tu. Afrika na ikibidi dunia. Yes.
Ilikuwa ni tarehe 2 Januari mwaka 2020. HARMONIZE aliposti kwenye Instagram yake kuona wewe kwamba ameona kipaji kingine na akaku-DM pia. Hivi ulivyoona kitu kama kile, kitu gani ambacho pengine yani ulipokeaje kwa mfano?
Cha kwanza nilijua labda ni fake account. Lakini nikaona kwamba ina blue tick kweli ni yenyewe. Yes. Kwa baada ya hapo ni furaha nilikuwa nayo. Nadhani kila mtu angekuwa na furaha, lakini furaha nilikuwa nayo ni furaha ambayo mpaka akili iliganda kwanza.
Unaweza kutukumbusha ilikuwa ni muda gani pengine umeiona ile?
Ilikuwa ni mchana. Nilikuwa naelekea studio. Sasa kuna mtu akanipigia akaniambia HARMONIZE amekuposti. Nikasema HARMONIZE ameniposti, inabidi kwanza nikae chini kwa sababu nilikuwa naenda kupanda daladala. Inabidi kwanza nikae stand pale nianze kuangalia. Kiukweli nilifurahi, yani nilifurahi sana. Kwa kiasi kwamba yani mpaka nikasahau ninaelekea wapi. Sielewi. Kwa nilipiga simu nyumbani, mama akaniambia mrudi kwanza nyumbani. Nyumbani kwanza tukashukuru kwanza Mungu. Mungu amesikia maombi yetu. Yes.
Na safari yetu ndio ilipoanzia hapo.
Ilianzia hapo.
Asante, endelea kutuma comment zako.